Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Mzee Muhammadi, nipo katika tawi la Itilima katika mkoa wa Simiyu. Mbele yangu hapa kuna wanafunzi kutoka matawi mbalimbali katika mkoa wetu huu wa Simiyu, na tupo hapa kwa ajili ya kuwasomea maswali na wao watatupatia majibu. Nitaanza kumuuliza mtu ambaye anatakiwa kujibu hapa, mtu wa kwanza. Naomba nipatie tafsiri ya Bismillahi Rahmani Rahim. Tunaanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu.
La ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, naomba unipe tafsiri yake.
Hakuna apasaye kuabudiwa ila Allah na Muhammad ni mtume wake.
Je, Mungu anaweza kupokea toba?
Naam, Mwenyezi Mungu anapokea toba kwa watumishi wake wote.
Eleza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya rehema ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mrehemevu mara 10,000 zaidi ya mama mzazi.
Eleza kauli moja maarufu sana ya Saidina Ahmad alaihi salam kumhusu Mwenyezi Mungu.
Pepo yetu ni Mungu wetu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Anajua lugha yoyote. Tunatakiwa kumuomba kwa kila lugha yote ile.
Nini maana ya unabii?
Unabii ni habari kubwa au ubashiri utokao kwa Mungu.
Mtu anayepewa ufunuo kwa wingi anaitwaje?
Nabii, mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini nabii anaitwa mjumbe?
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu humtuma ujumbe wake
Mitume huja duniani kwa lengo gani?
ili kuwaongoza watu sawa na maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Ni kipindi gani ambapo mitume huja duniani?
Ni wakati ambao watu wanapoacha kufuata njia ya Mwenyezi Mungu.
Je, ufisadi na uovu vimekwisha duniani?
La, havijakwisha bali vitaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Tafsiri ya la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah.
Hakuna apasaye kuabudiwa ila Allah. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah.
Je, Mungu anaweza kupokea toba?
Naam, Mwenyezi Mungu anapokea toba ya watumishi wake wote.
Eleza kauli ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya rehema ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mrehemevu mara 10,000 zaidi ya mama mzazi.
Eleza kauli maarufu sana ya Saidina Ahmad alaihi salam kumhusu Mwenyezi Mungu.
Pepo yetu ni Mungu wetu.
Mwenyezi Mungu tunaweza kumuomba kwa lugha gani?
Ajua sana kila lugha. Tunaweza kumwomba katika lugha yoyote.
Nini maana ya unabii?
Unabii ni habari kubwa au ubashiri utokao kwa Mwenyezi Mungu.
Mtu anayepewa ufunuo kwa wingi anaitwaje?
Nabii, mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha Kwetu sisi walimwengu ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.